Za huko.
Huku sisi tunaendelea vizuri, nyinyi maandalizi yanaendaje vijana wa Msimbazi? Najua kwamba tuko katika wiki ya Simba kuelekea kilele cha Simba Day.
Naam, Yusuf, maandalizi yanakwenda vizuri kabisa. Hivi nazungumza na wewe, timu itafanya mazoezi ya mwisho Arusha kesho, na Ijumaa timu itarejea hapa Dar es Salaam, na TP Mazembe itakuja Jumamosi. Kwa hiyo kila kitu kimekaa vizuri kwa ajili ya siku ya tamasha, na tiketi kama ulivyosikia zinauzwa hapa Dar es Salaam katika vituo mbalimbali na mauzo yanakwenda vizuri, Yusuf, na katika hali ya kawaida naweza kusema kila kitu mpaka sasa kinakwenda kama kilivyokuwa kimepangwa,
Activities zingine ambazo huwa ni desturi ya kufanyika katika wiki ya Simba zinaenda vizuri?
zinakwenda vizuri. Na leo mchana Yusuf, CEO wa Simba Barbara Gonzalez alikwenda katika hospitali ya Mwananyamala kwa niaba ya Simba ambapo tuliweza kutoa mchango wa shilingi milioni 10 kwa ajili ya kusaidia ile hospitali ya Mwananyamala katika wodi ya wazazi na watoto, na tumetoa mchango huo kama sehemu ya kurudisha kitu katika jamii. Lakini pia kulikuwa kuna shughuli za utoaji damu katika maeneo mbalimbali Dar es Salaam kama Mbagala kule na mikoani kama Arusha, kuna watu walikwenda kutembelea kituo cha yatima. Kwa hiyo shughuli kwa jumla zinaendelea kama kawaida za kutoa damu na hivyo, lakini kwa maana ya shughuli nzima ya Jumamosi, kama unavyofahamu, bahati mbaya na leo pia Yusuf, ni muhimu kusema kwamba leo pia tulikuwa tuna shughuli pia ya kumpumzisha Mheshimiwa Zakaria Hansko.
Naam. Naam, naam.
Jana tunashukuru kwamba ameweza kuzikwa salama salmin na karibu uongozi wote wa juu wa Simba ulikuwepo Iringa. Kwa hiyo tulikuwa tunajitahidi kusema kwa kweli, nyingi ya shughuli ambazo tulikuwa tumezipanga kwa ajili ya kuonyesha nini tunakifanya, tuliamua kuzipunguza kidogo ili angalau tuwape watu nafasi ya kuweza kumsitiri mwenzetu. Kwa hiyo tumemaliza leo hiyo shughuli ya kuchangia wakina mama, na sasa hivi kusema kweli akili yetu yote ipo katika kwa kufanikisha sasa tamasha la Simba Day hiyo siku ya tarehe 19.
Naam, kesho timu inafanya mazoezi kwa mara ya mwisho jijini Arusha kabla ya kuondoka kuja Dar es Salaam, lakini maswali bado yameendelea kuwagubika baadhi ya wadau na baadhi ya mashabiki wa Simba, wako wachezaji ambao wanaonekana huko hamjawatambulisha. Kibu Denis hamjamtambulisha, na hii bado inaendelea kuweka maswali kulikoni, na inaonekana mwalimu pia amevutiwa na kiwango chake katika mechi hizi ambazo zimechezwa za kirafiki na jana akienda kambani.
Kuna mambo mawili ambayo Simba tunayafanya. Jambo la kwanza linakuwa ni kusaini mchezaji, kuingia naye mkataba, na jambo la pili ni utambulisho. Kwa taratibu za Simba, utambulisho wa wachezaji huo unafanyika siku ya Simba Day. Ni miongoni mwa matukio ambayo yanafanyika. Kwa hiyo bado hatujafanya utambulisho wa wachezaji wetu wote. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikakuomba Yusuf ni kwamba tusubiri Simba Day tarehe 19, wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Simba ambao tunao na ambao hatutakuwa nao wote mtawajua mara baada ya kukamilika kwa utambulisho hiyo tarehe 19.
Kipi ambacho kinatia uzito kumtambulisha Kibu Denis kama ambavyo mlifanya kwa Yusufu Mhilu pamoja na wachezaji wengine, wakati tunasubiri tukio kubwa kabisa la kwenda kuwatambulisha wachezaji siku ya kilele chenyewe cha Simba Day?
Hakuna uzito, tatizo ni kwamba tarehe 19 haijafika. Mimi ningeomba ingefika tarehe 10, ikifika tarehe 19 Yusuf, na tukatambulisha wachezaji na mchezaji mmoja ukaona hatujamtambulisha, naomba hilo swali uniulize tena kwa hiyo tarehe 20. Lakini sisi Simba kwa maana ya kutambulisha mchezaji, kazi hiyo inafanyika wakati wa Simba Day.
Mbali na Kibu, kuna sura nyingine ambayo umeificha?
Kwa kweli hakuna swala la kuficha, kwa sababu kama sura inaonekana mtu inaonekana, hakuna kitu ambacho kinafichika. Unachoweza kufanya ni kuamua kwamba huyu tutamtambulisha hivi, na kama ulikuwa unafuatilia vizuri Yusuf, ulikuwa unafuatilia katika mitandao ya kijamii ya Simba, tulikuwa tuna staili ya tofauti ya kumtambulisha wachezaji tofauti ambao tumewasajili.
Naam.
Kwa hiyo inawezekana safari hii kuna mtu ambaye watu ambao tumewahifadhi kwa ajili ya kuwatambulisha wakati wa Simba Day.
Au hamkumalizana vizuri na watoza ushuru wa jiji la Mbeya, Mbeya City, ambao ndio walikuwa na huyo mchezaji Kibu Denis?
Mimi ningependa sana Yusuf, focus kubwa ya sasa hivi twende kwenye Simba Day, kwamba wanachama wajiandae na shughuli ambayo itapatikana katika Simba Day. Hii jambo la huyu kutambulishwa kufanyaje, mwisho wake ni tarehe 19 Yusuf. Mimi ningetamani sana badala ya timu na wachezaji kutoka nchi mbalimbali zaidi ya 30 wamekaa pale katika Simba, alafu leo siku mbili tatu kabla ya tamasha tuanze kuuliza hii sura ionekane ionekane.
Naam.
Nadhani tunataka kulidogosha tamasha la Simba Day. Hili tamasha ukubwa wake.
Naam. Hofu ya wengi Kibu asije akayeyuka.
Hakuna jambo la kuwa na hofu, Yusuf, hakuna jambo la kuwa na hofu kwa sababu kama nilivyosema, washabiki wa Simba wanafahamu siku ya kutambulisha wachezaji ni siku ya Simba Day, na kwa sababu Simba Day haijafanyika bado, hakuna hofu yoyote kwa shabiki wa Simba kwamba kuna jambo la kuhofia. Ngoja ifike Simba Day, wachezaji wote wa Simba, Yusuf, na kupitia kwako redio yote ya Wasafi, wachezaji wote wa Simba waliosajiliwa mtawaona kwenye siku ya Simba Day.
Asante sana kwa kuungana nasi moja kwa moja kwenye mahakama ya michezo, Ezekiel Kamwaga.
Nakushukuru sana Yusuf Bakari Mkule.
Naam, haya ni mkongwe huyo Ezekiel Kamwaga.